Deputy Governor ndeanisia. Thank you. Your Excellency, tena cheva kingi nundu ni woka na ni wona undu biwa. Nienda kuelezea vanini uvo wa kuvya kuu nikana ngavana akwate kiini kuma saku kwitu kwa mitumba ti miaka mingi over 35 tiite ya mboka kuu na tiyaviwa ibinda yonthe mwona kwoka siasa sya conflict ni siasa na interest. Mwaki uu unaviie vaa unakwatie kundu kutatu. Nina information kuma kwa security ila yitu tiandikite va na maivo sya va engeitini ya mwaki unambiite mona wakwata itina wona meka usemba maikavinganiwe kati na ripoti hizo ina andu kadhaa different. Hiyo ripoti ya hiyo moto kuwakishwa mahali mara tatu iliwashtua na wakatoka nje kama wanakimbia. Walipiga simu saa 5:15 ya usiku na kila mtu akaingia hapa. Kuingia hivi kutoka kwangu mpaka hapa nilitumia dakika 5. Kufika hapa nilipata roli ya buza na mashima moto ikisimama hapa ikikata moto. Kila mahali pande hii kulikuwa kumewaka moto. Na ni dakika ngapi? 5 kabla ya kupata simu. Moto ilitapakaa mpaka pande hii ingine. Kukakuja roli ingine ile ya kusaidia na ikakata moto pale. Nimesikia watu wengi wakiongeza siasa ati wakisema magari mashima moto ya Machakos ati imeharibika, haina pumzi kwa miguu. Eh? Wale tulikuwa hapa saa 6 usiku Jumamosi, mliona malori ama hamkuiona? Response ilikuwa dakika 7 ama si 7? Hiyo moto mimi naongea without fear and contradiction. Hiyo moto ilikuwa imewakishwa. Hiyo moto ilikuwa imewakishwa intentionally. I can say that. Moto ya accident inawaka mahali pamoja na inatapakaa. Haiwezi waka mahali kwa gate, na ukisimama kwa gate unaona ingine mahali hapa hata kama iko vipi. Your Excellency, nimesikia maneno mingi. Tumeona masoko mingi mahali kwingi inachomwa na inachomwa ndio ipewe mtu ajenge. Jana tulikuwa hapa kwa mkutano tukilia, tukiandika wale wamechomekewa. Tumepata ujumbe na tukaona tukiambiwa tukutane leo saa 10 tuongee vizuri, ndio tupatane na mjumbe na tupatane na national government tujue vile tunaweza kujengewa. Hiyo tusikize, tusimane, tusikizane. Tulikuwa na technical officers ya county government kupitia kwa governor Her Excellency, na akaangalia kila kitu na akapanga kila mipango, na kulikuwa na mpango tujengewe. Kwani ni lazima kuchomwa ndio tujengewe? Sisi tunangojea ujenzi wa Her Excellency, na alituambia within this week atafanya kilichoweza, kila mtu akuwe ndani na anafanya kazi. Kile kingine, hatutaki siasa za conflict. Tu siasa tule twingi tumewekwa kwa hii soko, Your Excellency, unajua vizuri sana, na ndio sababu ninaongea bila kuogopa. Ile conflict ya hii soko na soko ingine ya au kazi iko kwa barabara, huenda ndio imewakisha moto hapa juu. Leo tulikuwa na mkutano saa 8 tuone vile au kazi wanatolewa kwa barabara, aidha waingie hapa ama watafute barabara ingine wafanyie kazi, na badala ya hiyo kilichotokea ni hiki. That is why I'm saying kunaweza kuwa na kidole, kwa sababu kuna mtu anawalemesha pale, ndio sisi tukae masikini kama wao. Kwa hivyo ya mwisho, Your Excellency, hapa mali yetu imechomeka yote, na watu wengi hapa tulikuwa na tegemeo yetu hapa. Tunaomba kila mmoja amechomekewa na kazi, Your Excellency, utafute vile unaweza tusupport tuinue kazi tena, na within the shortest time possible uangalie vile tunaweza kuwa hapa ndani. Leo hii asubuhi nimepata wengine wakichimba mashimo, waweke miti, waweke makaratasi, waanze kazi. Yujani mingi tangu Saturday tunalala njaa. Hata leo hii nimekuja nimechelewa nikitafuta mboga yukaunga kako pale kadogo. Kwa hivyo ninaomba Your Excellency uangalie maslahi ya watu wa mitumba. Na ya mwisho, tulikuwa tunalipa security, Your Excellency, na saa hii hakuna mtu hapo unaweza uita mwambie nataka 200 ama 300 tulipe wale watachunga hapo.
Juu lazima kulale watu pia wanaendelea kuchunga, wasikuja wamalizie mahali kumebaki, ndio wapate mahali pakubwa waanze kuchimba. Kwa hivyo ile security iko hapa, pengine ututafutie kitu kidogo tuwalipe, alafu tuongezee security ya inspectorate, walale hapa, wakuwe hapa, wawasaidie, waassist. Na cha mwisho tusikizane. Cha mwisho, ninasikia wengi wakisema wale wamechomekewa hapa, wamechomewa biashara ndio wanaangaliwa. Ile routine ilikuwa hapa kutoka ile saa 5:30 nilifika hapa. Nilipatana na watu wale wote siwajui, wakiingia na magunia, wakikuja masanduku, wakibeba kila kitu. Walikuwa wanabeba kila kitu. Hata mimi nilichukuliwa gunia 4, nikitoa pale nirudie ingine nikapata yote imeenda. Kwa hivyo uporaji hapa ulikuwa mwingi sana. Na ikiwezekana hata wale wakufikiwa na moto pale wanaweza tafutiwa vile wanaweza rudi soko, kwa sababu hata zile vitu unaona pale ni tupu, hakuna chochote kile, hakuna kitu. Kwa hivyo Your Excellency, ninaomba uturuhusu wiki hii kama utawezekana, warudi hapa wafagie, alafu utupatie mwelekeo vile wataweza kuingia na waweze kuuza vitu vyao. Asante sana.
Makofi ya chair lady. Nataka kuonyesha colleagues ambao tumekuja na governor, wale tumeandamana na governor. Naomba tusongee hapa mbele katibu.